Kuonekana amewaataki direct, lakini mimi naamini amefanya vile kisanaa. Yeah.
Pale katikati Sumu alikuwa anadondosha zile freestyle zako, zile zimeishia wapi zile?
Freestyle za
Kuna kipindi tuliona session kama kadhaa hivi uliweza kuzidondosha. Kuna mayang yang pia uliweza kuachana mle ndani, lakini kama uli stop ile imeishia wapi?
lile kama lile nini mnataka maze, lile lilikuwa noma sana. Zile nilikuwa nafanya for fun. Unajua hip hop, mimi ni mchanaji. Nilikuwa naweza nikaamka na mood nahitaji kufikisha ujumbe wa jambo fulani, nikaachia zile. Nilianza na freestyle session 7. Ikasema Young Killer anajua kurap na tena na buzz, ila tatizo style yake naona inapitwa na wakati. Nikarudia naona inapitwa na wakati. Sijui mnaoshindana na Young Lunya. Sijui vipi vipi, nikaweka hivyo. Mnaotaka kushindana na Young Lunya nyinyi nini nini na vitu vingine. Nilikuwa nawachangamsha vijana. Kwa mfano pale nilikuwa naongea kwa Young Killer. Mimi ni mkubwa by age, lakini pia Mungu amenijalia nje ya masiara siara yangu na maneno maneno yangu. Mungu amenijalia upeo mkubwa sana wa kuviona vitu kwa ndani. Mungu amenijalia mimi nina uwezo mkubwa wa kusikia kitu au kukiona kitu nikakidadavua kwa upeo mkubwa sana ndani. Yaani nina uwezo mkubwa sana wa kufikiri sana. I'm proud of it. Nilikuwa namuona Young Killer anaenda kuzama kwenye shimo la kupotea kwenye mziki. Trust me. Nikaona nikimpigia simu itakuwa sana personal. So nikadecide niichane kwenye wimbo, akisikia aumie, mashabiki wake waumie, aone mbona bro anasema mimi style yangu inapitwa na wakati. Kwa nini hakusema hivyo zamani? Kwa nini aseme sasa? Ili achangamke. But nilisema na nadhani msanii alichukulia anavyochukulia, lakini sikuona amechangamka. Today hatuna Young Killer, tuna msanii ambaye ana followers milioni nyingi, anaishi vizuri maisha yake ya mahusiano, tunaona na mzungu wake, anasafiri nchi mbalimbali, but kwenye mziki hatusikii tena hiti za Young Killer. Nilikuwa naliona hilo kama kaka, nikaona njia pekee ya kumsanua nitumie freestyle kuchana, kumwambia Young Killer anajua kurap na tena na baadhi, la tatizo style yake naona inapitwa na wakati. Nikarudia nikaweka msisitizo, naona inapitwa na wakati. Nilikuwa namtaka Young Killer ule wa 13 nini kachangamka, kwa sababu mwishoni alikuwa anaimba kama anaongea mistari mikali, lakini kama anaongea azifu ni somebody ambaye kasharizika na maisha yake, kashamaliza. Wakati mziki unamhitaji, unapotaja marapa ambao wanapendwa pia mtaani, Young Killer yumo. So hakuna sababu yoyote ya yeye kushindwa kuchangamka. Yeah.
Sawa, kwenye moja kati ya posti pia ambazo MNAZALETI uko unadondosha pale kwenye ukurasa wake wa Instagram pale, unazungumzia kwamba mpaka sasa hivi Rayvanny ndo msanii namba 1. Na kuna wakati pia tuliona mko studio vibe ilikuwa kibao. Lile goma lenu linatoka lini kwanza?
Kuhusu Rayvanny, posti yangu ya juzi ya kusema kwamba Rayvanny ni msanii namba 1 kwa sasa ni namba fact. Ukiangalia namba za Rayvanny zimepinduka, zimeongezeka kwa kiwango ambacho hakijawahi kutokea kwenye mziki wetu, lakini zimetokea kwa wimbo wa zamani. Rayvanny tunaita ni mjanja mjanja, amepita shortcut. Yaani amewazungukia watu denge. Sio, unielewa ninavyosema denge. Aliona watu wana trendi, wanatoa magoma kina Marioo, kina Mondi wametoa makoma Savaya ameenda na watu wengine kina Jux mangoma makali. Rayvanny akapita zake denge na tetema yake. Baadaye namba zikaonekana ziko juu kuliko wasanii wote. Kwa hiyo Rayvanny tulikuwa tunampa hongera yake kwa namba kama ni producer namba 1. Nadhani ilikuwa ni wakati wa kusema ukweli. Mimi ni msema kweli, niliamua kumsifia Rayvanny na kumpongeza. Kumbuka mimi pia ni msanii. Ninapompongeza mtu nakuwa na maanisha, ujue. Nakuwa na maanisha kutoka moyoni kwangu. Na mtu yote anayepongezwa na mimi inabidi awe ashukuru pia. Nimetenga muda wangu kumpongeza kwa sababu sio kila msanii anaweza kutoka kuja kusema eti fulani anaongoza. Nani anaweza kutoka kuja kukubali saa hizi Rayvanny anafanya hivyo? Nani? Pazito. It means mimi ni mtu pekee. Kwa hiyo Rayvanny kwa kweli kwa namba yuko juu kwa sasa.
Sawa, na goma lenu lile style ya utokaji ikoje?
Goma gani?
Goma lako na Vanny Boy, sababu Post yako ambayo ulipost hiyo Instagram ilikuwa ni muda kinoma noma, ukasema kwamba wewe Mnyakyusa nini tuwe dude, kwa watu wakapigia mstari kwamba tayari dubwana lishafanyika.
Mimi nadhani taratibu za nyimbo na vitu ambavyo vimefanyika huwa vinatangazwa vikishafika wakati wa kutangazwa. So nisiwe mnafiki, mpaka sasa hakuna chochote kinachoweza kutangazwa kuhusu mimi na Rayvanny kufanya ngoma au kuwa na ngoma au kutoka kwa ngoma. Taarifa zibaki, watu waendelee kuangalia klipu, mengine tumwachie Mungu yajayo. Yeah.
Sawa, sema narudi hapa pia sababu ni kitu pia lazima umezungumzia sehemu nyingi sana. Sasa hivi unaondoka kama semaji. Ilikuwaje tukamchagua tu Lavalava na sio msanii mwingine yoyote yule? Sababu tukizungumzia WCB pale wasanii wengi wameweza kuondoka. Unazungumzia Lavalava ni mtu mpole, sio mwongeaji, lakini pia tukiona kwa upande wa Mbosso pia sio mtu mzungumzaji vile kama Lavalava, wako the same tu. Kwa nini tukamchagua Lavalava?
Nilichagua kumzungumzia Lavalava first kwa sababu ya nilichokuwa nakiona akiwa kwenye lebo ambayo aliyokuwepo before. Kuna kitu kilikuwa kinaendelea pale. Lavalava ni msanii mkali sana sana. Unapotaja vijana wenye talent kwenye mziki wetu wa Tanzania, Lavalava ni mmoja wao. Huwezi kulikataa hilo. Talenti yake ni kubwa sana. Kuna kitu kiliibuka kwenye harakati zake akiwa kwenye lebo aliyokuwepo. Mashabiki wakatengeneza mazingira ya kusema kwamba ana gundu, ni wa mwisho, ana nyota na nini. Kitu ambacho mimi sikuwa naamini kama ni ukweli, nilikuwa naona kama ni propaganda tu za uongo. Lakini propaganda zinapotengenezwa baadaye zinatakiwa zifutwe zile, aidha kwa vitendo, kwa kuapprove wale watu, kwa kazi, sijui unanielewa na kuzungumza. So sikuweza kumsemea before kwa sababu alikuwa kwenye lebo, nilikuwa sijui ana mikataba mikubwa kiasi gani. Ningeweza labda kuzungumza, labda mikataba yake ilikuwa inamfunga mtu yoyote ambaye anamzungumzia, kwa sababu lebo nayo ina taratibu zake. Kwa hiyo nilisubiri atoke niweze kumzungumzia na kuwaambia Watanzania, huyu mlikuwa mnasema hana gundu, huyu mlikuwa mnasema hana nyota, hana nyota yake inang'ara, kila kitu chake kimenyooka. Angalieni anafanya hivi, anafanya hivi, ameleta EP, watu wana enjoy. So to enjoy EP ya Lavalava ya Time na vitu vingine kama hizo, tu support mziki wake. So lengo kubwa lilikuwa hilo, lilikuwa ni wema wa kutaka kumuona Lavalava anaendelea kushine, kwa sababu gang aliyotoka ni kubwa sana. Unapozungumzia WCB unazungumzia lebo nyingine kabisa, unazungumzia lebo management ambayo ina watu wenye weledi, akiwemo Sallam SK. Yuko pale kwenye Psycho, Babu Tale, alikuwa pale kabla hajaumwa Mkubwa Fella. Watu ambao wana weledi mkubwa sana wa mziki. Sio, unanielewa eh? Watu ambao wana weledi, unapotoka kwenye gang kama hiyo kwenda kujisimamia, unahitaji watu kweli wa kukuongelea, la sivyo mapema tu unafutika.
Sawa, na ulikuwa una feel vipi watu kuzungumzia kwamba mchizi kama anaonekana chawa, lakini nimeona juzi kati Lavalava ameweza kuiclear, amekupigia simu, ulikuwa kwenye moja ya interview ambayo uliweza kuifanya na anakubali kwamba kitu ambacho wewe unakuwa unakifanya. Zile zilikuwa zinakukata kiasi gani kuonekana kama Suma anaondoka kama chawa hapa kwa Lavalava?
Mimi ni master wa social network. Many years ago, I think more than it was 14 years ago, mimi niliimba nyimbo ya Nyota ya Mchezo ambayo nilifanya kwa Mesen, walitudisi lengo atoke Runduno inatamba. Kuna punchline mle mwaka 2010 nilisema, ukitoa ngoma isipohiti jenga skendo atakujua. By that time kulikuwa hakuna Instagram, hakuna TikTok, hakuna nini hizi WhatsApp. Mitandao ya kijamii haikuwepo. Tulikuwa tunategemea kutrend kwa kutumia magazeti ya udaku. Sijui unanielewa vizuri eh? Mimi nilikuwa najaribu kuwaambia wasanii wenzangu kwamba kwenye maisha ya mziki unaweza ukahiti na kutrendi bila wimbo. Kama wimbo wako haujaenda, tengeneza mazingira mengine, jamii kujadili, kuzungumze. Huo ni mwaka 2010, naandika mstari kama huo kwenye wimbo. Sijui unanielewa eh? Teknolojia imekuja, wanachokifanya vijana, mimi ni master na kijua toka zamani kwamba industry ya entertainment ya ulimwengu inahitaji kuzungumzwa. Nilijifunza hilo kutoka kwenye industry ya Amerika. Watu walikuwa wanafanya muziki Amerika, kuna watu walikuwa hawakauki kwenye vyombo vya habari kwa skendo na nini, lakini walitengeneza fan base kubwa, akiwemo akina J-Lo. Walitengeneza watu wote ambao walikuwa hawakauki kwenye vyombo vya habari ndio walitengeneza fan base nzito kwenye muziki wao.
Unamwona Kanye, sometime hatoi dude, lakini kila siku tunamjadili Kanye kwenye vyombo vya habari. Sio kichaa Kanye. Kanye ni bilionea wa dola, ni master kabisa, tajiri, ana wafanyakazi kibao. Ina maana anajua anachokifanya, anachokitafuta pale ni kutake tension ya ulimwengu, biashara zake ziendelee kwenda. Kwa hiyo entertainment, kuna wakati lazima ukubali kufanya vitu vingine zaidi ya kuimba ili ujadiliwe. Yeah.
Kuna moja.